Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BM Online TV. Leo nimekuletea habari kubwa kabisa ambazo zinamhusu Diamond Platnumz. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe BM Online TV kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari nyingi kutoka kwetu. Diamond bwana ameenda Kigoma na listi kubwa sana ya wasanii. Asilimia kubwa ni wasanii ambao ni wa Kigoma kama Young Lunya, Malkia Karen pamoja na wasanii wengine. Pia hakumwacha mama mtoto wake Tanasha Donna, pia wameenda wote. Ndugu wengi sana wameweza kumsupport mama yake na baba yake. So Diamond Platnumz ameweza kufanya kufuru kubwa sana. Aisee, ametisha. Kwanza amekodi treni, haija kutokea kibongobongo jamani. Diamond ameweza kutisha sana, amekodi treni, watu wamekula, watu wamecheza mziki, watu kakodi mpaka nini baokata wale wamefanya mambo makubwa sana mle ndani. Kikweli Diamond ameweza kutisha na kafanya vitu vikubwa sana. Na kwa Kigoma pia alipofika hakukaa hivi hivi bure, kafika msikitini, kuna msikiti amejenga, kafika kwa bibi na babu zake, katembelea sehemu nyingi pia pale Kigoma, na anategemea kudondosha show kubwa sana, kwa sababu katoka na listi ya wasanii wakubwa sana, katoka na mavideo vixen wengi sana, katoka mpaka na waigizaji baadhi. So Diamond kwa kweli ameweza kufanya kitu ambacho ni cha kipekee na cha kitofauti. So shout out kwa Diamond na timu nzima aliyoenda nayo huko Kigoma. Habari nyingine kubwa zaidi ambayo imeweza kutrend siku ya leo ni inayomuhusu mchungaji Anthony Lusekelo. Huyu ni mchungaji kutoka Dar es Salaam, lakini bwana leo ameweza kutrend na habari kuna picha aliposti alafu akaandika maneno haya hapa: 2020 ni mwaka wa kuchapa kazi za halali kwa maarifa, ubunifu na juhudi, mengine niachie mimi, nitakuombea, maana 2020 ni mwaka wetu wa kwenda viwango vingine kama tai, watashindana lakini hawatashinda. Tofauti na hiyo posti aliyoiweka, gumzo kubwa limeanzia kwamba huyu mzee wa upako kiukweli katika ukimwangalia mwili wake design kama amekonda fulani, amepungua. So kuna baadhi ya comments watu wakawa wamecomment, lakini mmojawapo mzee wa upako akaona asimwache hivi hivi, amtolee uvivu kidogo. Huyu jamaa alikuwa amecomment, mtumishi, mbona umekonda? Mzee wa upako akaona uje nisimwache hivi hivi, ngoja nimjibu kidogo. Lakini cha kushangaza jibu alilolitoa kama mchungaji kikweli halikuwapendeza watu wengi. Alijibu hivi, acha umbea na maswali ya kimpumbavu. Nikikonda wewe unapungukiwa nini na nikinenepa unasaidiwa nini? Kama tunavyojua watumishi wengi wa Mungu hawawezi kuwa na majibu kama ya namna hivi. Huenda labda kama angekuwa amechukizwa angekaa kimya, asingesema kitu kingine, au labda angeandika tu amen na maneno kama hayo. Lakini cha ajabu amecomment yani kamjibu hivyo, yani da ni kama mtu ambaye amekaa uswahilini uswahilini fulani. Cha msingi ni kwamba leo tunaenda kuhitimisha mwaka 2019, yamebaki masaa kadhaa tu, lakini kikubwa zaidi BM Online TV crew yote inawatakia heri ya mwaka mpya. Tunawapenda sana. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe. Tunapoenda mwaka mpya tunazidi kukuletea vitu vingi na vikubwa na vizuri zaidi. BM Online TV. Cha msingi usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari nyingi kubwa nzuri kutoka BM Online TV. Langu jina ni Rainina Nola.